Mimi kwa jina naitwa Joseph Peter Julius, ni afisa michezo halmashauri ya wilaya Korogwe DC. Labda nilitaka kuzungumzia kitu kimoja kuhusu michezo kwamba mwaka 2025 tukianza na 2024 mwaka umekuwa mafanikio kidogo kwetu. Mafanikio kwa sababu gani? Tuliweza kuunda timu ya UMITASHUMITA na timu ya UMISETA. Timu zile hatimaye tuliziwezesha zikafika taifa. Lakini pamoja na hayo, ndugu mtangazaji, katika ofisi yetu ya utamaduni, sanaa na michezo tumeweza kufanya mambo mengi kwa kipindi hiki cha muda mfupi ambao tulikuwa nao kuanzia mwezi wa saba kuja hapa mpaka mwezi wa 12. Kwanza kuweza kutoa elimu kwa wanamichezo, tumeweza kutoa elimu kwa wanamichezo, tumeweza kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali vya utamaduni. Pia tumeweza kutembelea vikundi mbalimbali, tumeweza kutembelea timu mbalimbali. Hatimaye tulihamasisha tukakaa na wenzetu chama cha mpira wa wilaya Korogwe, tukaunda chama kipya, tukachagua uongozi mpya. Basi uongozi ule kwa kweli niseme kwamba niwashukuru, wamekuwa chachu ya michezo katika halmashauri yetu ya wilaya, sio vijijini tu na hata mjini pia, kwa sababu michezo inaonekana sasa hivi kwamba kweli Korogwe kuna michezo. Pia niweze kusema kwamba halmashauri yetu ya wilaya tumeweza pia kufanya mambo mengi. Mfano, kuna timu ambayo iko Mombo Misitu, iko halmashauri ya wilaya ile, na nafikiri kesho kutwa inaenda kucheza Tanga. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wananchi ambao mnatuangalia, basi tuweze kuungana na timu yetu kwa ajili ya kwenda kuishangilia, maana timu ni mashabiki. Lakini pamoja na hayo pia tuna ligi ya wilaya ambayo inakuja kesho kutwa tarehe 18, tutakuwa na kikao pale Mountain View na vilabu vyote. Kwa hiyo vilabu ambao bado hamjasikia tangazo, kama mkisikia tangazo hili basi mje ili tuweze kuungana na tuweze kulisherehesha jambo hili ili ligi yetu ya wilaya iende ifanyike vizuri. Lakini lingine, mwaka huu tunategemea kuwa na UMITASHUMITA pamoja na UMISETA. Nilitamani na natamani sana kwamba wadau tuweze kujitokeza kwa ajili ya kuziinua timu zetu hizi, ikiwa pamoja na halmashauri. Halmashauri sisi tunategemea wadau, maana bila wadau hatuwezi tukafanya lolote. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hata ile support tu ya kusapoti kutuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, tumekuwa na wadau mbalimbali wakitusaidia. Kwa mfano, kuna kampuni moja inaitwa Go for All imetusaidia bipsi 16, tumepata mpira wa basket mmoja, tumepata mpira wa volleyball mmoja. Kwa hiyo tunawashukuru popote walipo. Na niseme tu kwamba wadau wetu msichoke kujitokeza, kwa sababu kuna shule zetu ambazo zinahitaji vifaa vingi vya michezo. Ili tuweze kuinua michezo tunahitaji vifaa vya michezo, watoto waweze kucheza. Lakini ndugu mtangazaji, la mwisho, wiki iliyopita tulitembelewa na bondia mkubwa sana hapa wilayani. Ndugu yetu mmoja anaitwa Haruna Swanga. Huyu ni bondia wetu, ni mwenyeji wa Korogwe, Magamba Korukonge. Alikuja ofisini wakajitambulisha. Baada ya kujitambulisha ofisini tukamfahamu Bwana Haruna. Wengi tulikuwa tumfahamu. Na ndugu mtangazaji, nafikiri Korogwe mchezo wa ngumi umekufa, lakini tunataka tuuinue mchezo wa ngumi. Huyu Bwana Haruna Swanga amepigana mkanda wa uzito wa juu, ana mkanda wa uzito wa juu. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni maarufu. Na mwezi wa pili anategemea kuutetea mkanda wake, kuchallenge mkanda wake. Lakini aliomba wadau popote mlipo, wadau mkipatikana, yuko tayari kulileta pambano hili Korogwe. Hii ni furaha. Yuko tayari kulileta pambano hili wilayani Korogwe. Kwa hiyo wadau popote mlipo, wadau wa ngumi, tunaomba mjitokeze tuweze kumsupport bondia wetu Bwana Haruna Swanga Lakini pia yuko tayari kwa ajili ya kufundisha vijana, yuko tayari pia kwa ajili ya kufundisha makocha ambao watakaofundisha vijana wetu mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi Korogwe bado haujafahamika sana, lakini tuko tayari kuinua kupitia huyu bwana. Tumeshaongea naye na yuko tayari kwa ajili ya hili. Ndugu mtangazaji, labda niseme kwamba bondia wetu huyu yeye shughuli zake anafanyia Dar es Salaam, lakini alikumbuka nyumbani, alikuja nyumbani, alisalimia, tulimfahamu na yeye katufahamu. Lakini lingine la mwisho ni shukuru kabisa vilabu vyetu vya Korogwe Vijijini jinsi wanavyojitoa. Mfano mzuri wa kuigwa klabu ya Mombo FC ambayo ligi iliyopita ya Uchaguzi Cup ndio tuliibuka washindi. Na furahi kwa hilo kwamba popote walipo nawapa pongezi kwamba ni juhudi zetu tulizifanya na tuliona vipaji. Basi na imani hata ligi inayokuja ya wilaya nafikiri Mombo watafanya vizuri. Lakini pia nitoe rai kwa vilabu vingine, kwa mfano Vugiri FC, watoto wako vizuri, wanakosa tu support. Kwa hiyo wadau wangu wa michezo popote tulipo, tujaribu kuwasupport hao vijana ili tuweze kuinua michezo huko vijana. Sasa vijijini, acha hapa mjini kila siku mpira unachezwa, kule vijijini hakuna muonekano. Lakini tukiweza kuwainua hao vijana, tunaweza tukaibua vipaji ambavyo viko vijijini. Asante.